Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa ya kuwaletea wananchi maendeleo katika kipindi cha mwaka mmoja tu alichokaa madarakani. Comrade Kinana kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika nchi ya Marekani, ambayo amesema ziara hiyo imemkutanisha na viongozi wakubwa akiwemo makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye nchi yake ina ushawishi mkubwa duniani. Kinana amesema mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa huo, akiwa katika ziara ya kikazi kukagua uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM kujitambulisha baada ya kuchaguliwa kushika nafasi hiyo hivi karibuni. Taarifa ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Comrade Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa kuwaletea wananchi maendeleo katika kipindi cha mwaka mmoja tu alichokaa madarakani. Na meneja wa bohari ya dawa MSD kanda ya Kagera Tadei Mayunga amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea asili eneo la Shelui Igunga. Meneja uhusiano wa MSD Eti Kasiluka amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema bado wanasubiri taarifa rasmi kutoka katika jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka huko Igunga. Meneja wa bohari ya dawa ya MSD kanda ya Kagera Tadei Mayunga amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea alasiri Shelui Igunga. Naye waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amkabidhi zawadi ya kompyuta mpakato mwanafunzi wa kidato cha 4 ya shule ya sekondari Kassim Majaliwa Kevin Omari baada ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye uandishi wa insha ya masuala ya muungano ofisini kwake Mlimo jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amemkabidhi zawadi ya kompyuta ya mpakato mwanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari ya Kassim Majaliwa Kevin Omari baada ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye uandishi wa insha ya masuala ya muungano ofisini kwake jijini Dodoma. Na spika wa bunge mstaafu Pius Msekwa amesema mtu asiyependa muungano wa Tanzania akajinyonge. Msekwa ametoa kauli hiyo Jumanne Aprili 26 wakati akiwasilisha mada kuhusu hatua mbalimbali ambazo muungano wa Tanganyika na Zanzibar walipitia kabla ya muungano huo. Taarifa kutoka kwa spika wa bunge mstaafu Pius Msekwa amesema mtu asiyependa muungano hapa nchini Tanzania akajinyonge. Na Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wanachama wake kuhakikisha wanalinda dola kwa kufanya kazi na kutekeleza ilani ya ahadi zote wakati wa uchaguzi. Imesema kuwa wananchi ambao ndio wapiga kura zinazomweka madarakani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani ndio waajiri na wanaostahili kutumikiwa kikamilifu, na hapo ndipo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kulinda dola na sio kwa silaha. Akizungumza kwenye mkutano wa ndani wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kilimanjaro, Shaka amesema kamwe huwezi kulinda dola kwa kutumia silaha. Ni taarifa kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wanachama wake kuhakikisha wanalinda dola kwa kufanya kazi na kutekeleza ilani na ahadi zote wakati wa uchaguzi. Kimesema kuwa wananchi ambao ndio wapiga kura zinazomweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani ndio waajiri wanaostahili kutumikiwa kikamilifu, na hapo ndipo chama kitaendelea kulinda dola na sio kwa kutumia silaha. Naye waziri wa zamani Jaji Joseph Sinde Warioba amesema nyuma walizani muungano utakuwa dhaifu kutokana na kwamba kila serikali itakuwa haitegemeani. Warioba amesema hayo Jumapili tarehe 26 mwaka 2022 wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya muungano wa Tanzania ambayo yamefanyika jijini Dodoma. Ni taarifa waziri mkuu wa zamani Jaji Joseph Sinde Warioba amesema nyuma walizani muungano utakuwa dhaifu kutokana kwamba kila serikali itakuwa haitegemeani. Na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema jeshi hilo limewakamata wahamiaji haramu 20 kutoka nchi ya Somalia na Ethiopia, dawa za kulevya na silaha aina ya magobole. Amesema hayo Jumanne Aprili 26 wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani huko. Ni taarifa kutoka Huko Tanga, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema jeshi hilo limewakamata wahamiaji haramu 20 kutoka nchi ya Somalia na Ethiopia na dawa za kulevya na silaha aina ya magogo. Na katika michezo na burudani, kuelekea gemu ya dabi kati ya Simba Sports Club, bingwa mara 4 wa Tanzania, atapopambana na Dar es Salaam Yanga Afrika katika gemu hiyo itayochezwa hapo jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club wanaingia katika gemu hiyo akiwa katika msimamo wa ligi nafasi ya pili akishikilia, huku timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa ndiyo kinara wa ligi kuu ya NBC ya hapa nchini Tanzania. Simba Sports Club baada ya kutolewa na Orlando Pirates katika kombe la shirikisho Afrika kwa mikwaju ya penalti 4-3, wanaingia kwa uchu kwenda kumkabili Dar es Salaam Yanga Afrika hapo jijini Dar es Salaam. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.